Miaka 6,000 ya ukombozi inayosemwa semwa na kutajwa tajwa na watu wengi, nadhani umesikia hili jambo likiongelewa mahali. Ndilo jambo ambalo ningependa mimi na wewe leo tuliangalie kulingana na lile ambalo limeandikwa. Je, hii miaka 6,000 ina uhusiano gani na kurudi kwa Yesu mara ya pili? Je, hii miaka 6,000 ilianza lini na iliisha lini ama itaisha lini? Hilo ndilo somo ambalo leo hii mimi na wewe tunaenda kuliangalia. Na kabla sijaendelea, nataka niweke kile wazungu wanaita disclaimer. Hatuweki siku na saa ya kurudi kwa Yesu, maana hakuna anayelijua hilo jambo. Hakuna ajuaye siku na saa ya kurudi kwa Yesu. Ila napenda tuangalie lile ambalo limeandikwa. Yale ambayo tunaenda kusoma, tunasoma mimi na wewe tukiangalia na macho yetu mawili hivi na tukitumia zile akili ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Kanisa la Waadventista wa Sabato katika historia yake tangu lilipoanzishwa miaka mingi iliyopita, limekuwa na historia ya watu wa binafsi, watu mbalimbali katika nyakati mbalimbali ambao wamejitokeza na kusema ya kwamba wanajua siku na saa ya kurudi kwa Yesu, na wamekuwa wakiweka tarehe mbalimbali. Sio kanisa la Kisabato ndilo limekuwa likiweka tarehe, bali watu binafsi wale ambao tunaita fanatics ama false prophets, manabii wa uongo, walimu wa uongo ambao wamekuwa wakiweka tarehe mbalimbali za kurudi kwa Yesu. Na katika hizo tarehe zote zilizowekwa hakuna hata moja ambayo imemleta Yesu. Tunaposoma katika maandiko matakatifu ambayo ningependa tuangalie baada ya hili ombi fupi. Baba yetu aliye mbinguni, na kuomba utubariki kwa kutuongoza na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuyaelewa haya mambo, maana yanahusiana na wokovu wetu ambao umekaribia. Na kushukuru katika jina la Yesu. Amina. Katika kitabu cha Marko 13 na mstari wa 32, Yesu mwenyewe anasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Yesu mwenyewe amesema ya kwamba siku ile na saa ya kurudi kwake hakuna ambaye anaijua. Hata malaika wanaoshughulika kati ya mbingu na dunia hawajui hiyo siku, na mwanadamu hawezi akaijua. Yesu mwenyewe amesema. Na mtumishi wa Mungu ambaye ni mjumbe wa Mungu alipeana maonyo mapema sana, kwa sababu Mungu alimuonyesha ya kwamba katika historia ya Kisabato kuna watu ambao watajitokeza na waweze kuweka tarehe mbalimbali, na zikipita zinawafunja watu mioyo. Wengine wao waliacha imani baada ya kuona ya kwamba tabiri zao zimeanguka. Nabii wa Mungu alituonya hivi katika kitabu cha Last Day Events page 33 paragraph 1, 2 and 3, anasema, we are not to know the definite time either for the outpouring of the Holy Spirit or for the coming of Christ. Why has God not given us this knowledge? Because we would not make a right use of it if he did. Hatutaweza kujua wakati halisi wa kumwawa kwa Roho Mtakatifu au kuja kwa Kristo. Mbona Mungu hajatujulisha hili? Kwa sababu hatutautumia vizuri ujuzi huo. Anaendelea kusema, you will not be able to say that he will come in 1, 2 or 5 years.
Neither are you to put off his coming by stating that it may not be for 10 or 20 years. Hatutaweza kusema kwamba atakuja baada ya mwaka mmoja, miwili au mitano. Wala usihairishe kuja kwake kwa kusema kwamba atakuja baada ya miaka 10 au 20. Mjumbe wa Mungu ameeleza ya kwamba ingekuwa furaha ya Mungu kutujulisha siku na saa ya kuja kwake au wakati wa kuja kwake. Lakini anajua ya kwamba akimwambia mwanadamu ya kwamba ninakuja wakati fulani, haitatimiza makusudi ya Mungu. Na makusudi ya Mungu ni kwamba mwanadamu aishi kwa utayari wa kujitayarisha kwa kurudi kwa Yesu kila saa na kila siku. Lakini wanadamu wengi, wanadamu wote wakijua ya kwamba anakuja baada ya miaka 10 au 20, watalala waseme, wacha ni relax kidogo. Na hapa wanapo relax ni wapi? Ndani ya dhambi. Kwa hivyo Mungu anajua ya kwamba akituambia siku na saa ya kuja kwake, hawatafanya matayarisho yanayotakikana kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili ili wapatikane kwamba wako karibu. Kwa hivyo Mungu akaficha hili jambo, na Yesu amesema ya kwamba Baba mwenyewe ndiye anajua na ndiye ana kibali peke yake cha kutangaza siku na saa ya kurudi kwa Yesu. Mtumishi wa Mungu anaendelea kusema, The Lord has wisely concealed this from us, that we may always be in a state of expectancy and preparation for the second appearing of our Lord Jesus Christ in the clouds of heaven. Kwa hekima yake, Bwana amelificha hili kutoka kwetu ili siku zote tuwe katika hali ya kungojea na kujiandaa kwa kuja kwa Bwana wetu Kristo mawinguni. Kwa hivyo sababu ya Mungu kulificha hili jambo kwetu ni kwamba tuweze kujitayarisha kila siku, kila dakika tuwe tayari kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ndiyo maana amelificha hili jambo. Wale ambao wameendelea mbele na kuweka tarehe wameumia wenyewe na wamewaumiza wenzao, kwa sababu baada ya watu kuona kwamba haya mambo yanayosemwa semwa semwa hayatimii, wanasema ni kana kwamba hizi ni story tu za kawaida, haya mambo hayapo. Na nasikitika kusema ya kwamba hata Wasabato ambao ni Seventh Day Adventists, ambao jina lao wenyewe linakiri ya kwamba wanamungoja Yesu kurudi mara ya pili, wanaposikia ya kwamba kuja kwa Yesu kuko karibu, hawashtuki, hawashangai, hawaoni kama ni jambo geni. Yaani ni kama kuja kwa Yesu hakupo tena. Ukitaka kumpata Msabato, mwambie ya kwamba Sunday law iko karibu. Hapo utamuona akiinua masikio. Yaani ndio kusema ya kwamba kuja kwa Sunday law ni important kuliko kuja kwa Yesu. Hapana. Kuja kwa Yesu ndicho furaha kubwa kwetu. Na furaha yangu ni kwamba angekuja hata leo usiku, angekuja hata kesho, itakuwa furaha kwa sababu tunaenda mbinguni kupumzika. Kwa hivyo hapa kwa hiki kituo chetu cha mahubiri hatutangazi kuja kwa Yesu siku na saa yake, ila ningependa tuangalie mambo ambayo yameandikwa katika neno la Mungu na katika vitabu vya roho ya unabii kuhusiana na miaka hii 6,000 inayotajwa. Je, hii ni miaka gani? Kumbuka ya kwamba ninayeongea nawe ni mlinzi ukutani mwa Sayuni. Na pale ambapo nimeangalia pale nje, huko kwa Wafilisti, huko Babeli, huko nimeona harakati fulani zikifanywa. Kuna mwamko fulani huko Babyloni. Watu wa shetani huko kambi la shetani wako katika ile tunaita panic mode. Mpaka nikasema, kwani hao watu wameona nini? Ni nini hiki ambacho wanajua na wanajitayarisha usiku na mchana ambacho watoto wa Mungu hawajui? Maana kambi la Mungu limelala kama kawaida, lakini kambi la Babeli wanafanya kazi mchana na usiku kuandaa vita kuu ijayo, ndipo wakabiliana na watoto wa Mungu waache kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nikasema, ni nini hili ambalo shetani anajua na watoto wa Mungu wao ni kama hawajui? Basi nikaenda kwenye maandiko. Nilipoangalia katika kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 12 inasema, ole wa nchi na bahari, Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kiingereza inasema he knows that he has but a short time. So shetani anajua ya kwamba ana muda mchache. Anajuaje? Na watu wa Mungu wasijue. Neno la Mungu limekiri ya kwamba shetani anajua ya kwamba ana muda mchache. He has a very short time. Kwa hivyo anafanya kazi kwa hasira. Amekasirikia watoto wa Mungu kabisa na anajiandaa kabisa afanye vita nao, lakini watoto wa Mungu wamelala. Kwa hivyo shetani anajua. Na kuna fungu lingine ambalo linatuambia ya kwamba shetani anajua vizuri sana muda. Linapatikana katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 29. Kumbuka kipindi ambapo Yesu amekutana na yule mtu ama wale watu waliokuwa wamepagawa na pepo. Pepo wengi sana ambao waliingia nguruwe zaidi ya 2000 wakatumbukia baharini, mnakumbuka? Wale mashetani mapepo waliokuwa wamewapagawa wale watu walimuuliza Yesu hili swali. Wakamuuliza wakisema, wakapiga kelele, una nini nasi mwana wa Mungu? Umekuja hapa kututesa kabla ya wakati ulioamuriwa. Kabla ya wakati ulioamuriwa. Kwa hivyo mashetani wanajua, kulingana na hili fungu, mapepo wanajua ya kwamba kuna wakati ambao uliamuriwa ya kwamba huo wakati ukifika kazi ya shetani ikomezwe na shetani aweze kuangamizwa. Na kulingana na hili fungu ni kwamba shetani anajua ya kwamba hatimaye ataangamizwa. Na ni nani atamuangamiza? Anasema ni mwana wa Mungu. Maana amesema, we mwana wa Mungu umekuja kutuangamiza kabla ya wakati, before the time, before the pre-appointed time. Interesting. Kwa hivyo wanajua ya kwamba kufikia wakati fulani kazi yao itakomeshwa. Ndio wanajua. Neno la Mungu limesema ya kwamba wanajua. Na sio hayo tu, unaposoma katika kitabu cha Matendo 17 na mstari wa 26 inasema ya kwamba Mungu alikuwa amepanga mapema mambo ya nyakati vile ambavyo singeenda. Neno linasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa hivyo hili fungu linasema ya kwamba Mungu alipofanya uumbaji wake, kwa sababu mpango wa wokovu uliwekwa mapema kabla ya mwanadamu kuumbwa, kabla ya dunia kuumbwa. Mungu alipanga nyakati vile ambavyo zitaenda. Alipofanya mpango wa wokovu, alijua ya kwamba mambo yataharibika, na akaweka kwamba kufikia wakati fulani jambo fulani. Ni neno limesema kwamba maisha ya mwanadamu duniani na dunia yenyewe iliwekewa wakati mapema wa kuwepo, na huo wakati ukifika au huo muda ukifika, basi kazi ya dunia, kazi ya mwanadamu, kazi ya shetani itakomeshwa na tutamuona Yesu akirudi mara ya pili. Na roho ya unabii inasemaje? Je, nyakati zilipangwa mapema? Je, muda uliwekwa mapema? Wacha tusome katika kitabu cha Desire of Ages page 759 paragraph 2 inasema, it was God's purpose to place things on an eternal basis of security, and in the councils of heaven it was decided that the time must be given for Satan to develop the principles which were the foundation of his system of government. Kwa Kiswahili inasema, lilikuwa kusudi la Mungu kuweka vitu katika hali ya usalama wa milele, na katika vikao vya baraza la mbinguni iliamuriwa kuwa shetani apewe muda aweze kudhihirisha kanuni zilizokuwa msingi wa mfumo wa serikali yake. He had claimed that this was superior to God's principles. Time was given for the working of Satan's principles, that they might be seen by the heavenly universe.
Shetani alikuwa amedai kuwa kanuni zake zilikuwa bora kuliko kanuni za Mungu. Kanuni za shetani zilipatiwa muda zifanye kazi ili zionekane na dunia zote za mbinguni. Kwa hivyo baraza la mbinguni likampa shetani muda ya kwamba tumekupatia time uweze kutekeleza hizo principles ambazo unasema kwamba sheria zako ni bora kuliko za Mungu, uweze kuzitekeleza. Sayari zote na universe yote iweze kuona hizo kanuni ambazo umesema ya kwamba ni bora kuliko za Mungu. Kwa hivyo ni baraza la mbinguni ndilo limpa shetani hiyo time, na anaijua. Kumbe ndio maana ameamka na kambi yake ya Wababeli huko iko katika harakati. Mara unasikia Vision 2030, mara unasikia tuna miaka 7 peke yake dunia itaangamia, mara unasikia imebaki miaka 5, tayarisha mambo ya climate change. Ehe, kumbe ni msukumo kutoka kwa adui ambaye anajua ya kwamba muda wake ni mchache. Neno la Mungu pia linasema ya kwamba sio muda tu huo ndio uliwekwa, bali hata muda wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza kuzaliwa kulikuwa kumetayarishwa mapema. Mungu alikuwa ameweka hiyo saa mapema. Neno la Mungu kupitia kwa nabii wake katika kitabu cha Wagalatia 4 na mstari wa 4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hivyo muda ulipowadia, when the time was fulfilled, ilipogonga ile saa ya mbinguni, Yesu alizaliwa kule Bethlehem, vile ambavyo Mungu alikuwa amepanga mapema. Mtumishi wa Mungu katika Desire of Ages page 32 paragraph 1 anasema, but like the stars in the first circuit of their appointed path, God's purposes know no haste and no delay. Lakini kama vile nyota zinavyozunguka katika njia zao zilizoratibiwa, vivyo hivyo makusudi ya Mungu hayachelewi wala kuharakishwa. So in heaven's council, the hour for the coming of Christ had been determined. When the great clock of time pointed to the third hour, Jesus was born in Bethlehem. Vivyo hivyo kwenye baraza la mbinguni, saa ya kuja kwa Kristo ilikuwa imeratibiwa. Mkono wa saa kuu ya mbinguni ulipowadia kwenye hiyo saa, Yesu alizaliwa Bethlehem. Kwa hivyo mambo ya Mungu, kazi ya Mungu, miradi ya Mungu, mambo ya Mungu tangu mwanzo mpaka kuja kwa Yesu mara ya kwanza mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili kuliratibiwa mapema. Kazi ya Mungu haifanyiki bahati nasibu, ni mambo ambayo yamepangwa. Na siyo hiyo tu, baraza la mbinguni pia liliweka siku ya mwisho ya kurudi kwa Yesu. Tunasoma katika kitabu cha Fundamentals of Christian Education page 335 paragraph 2 inasema, but there is a day that God had appointed for the close of this world's history. Ya kwamba lakini kuna siku ambayo Mungu ameratibu ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Kwa hivyo mpaka siku na saa ya kurudi kwa Yesu ilikuwa imeratibiwa mapema na imepangwa, na hiyo saa ikifika tutamuona Yesu akishuka kutoka mawinguni. Kumbe shetani anataka watu wa Mungu walale. Walale kwa nini? Walale kwa sababu anajua ya kwamba wakilala kidogo, yeye atamaliza kazi yake ya kuangamiza na watakuwa watu ambao wamekwisha kabisa. Hawako tayari kwa kurudi kwa Yesu. Neno la Mungu kupitia kwa mjumbe wake linasema katika kitabu cha Testimonies for the Church Volume 1 page 263 paragraph 1, what shall I say to arouse the people of God? I was shown that dreadful sins are before us. Satan and his angels are bringing all their powers to bear upon God's people. He knows that if they sleep a little longer, he is sure of them, for their destruction is certain. Niseme nini ili kuwaamsha watu wa Mungu? Nilionyeshwa kwamba mbele yetu kuna matukio ya kutisha sana.
Shetani na malaika zake wameelekeza nguvu zao zote kuwalemea watu wa Mungu. Anajua kuwa wakiendelea kulala kwa muda mchache zaidi, ana uhakika wa kuwashinda na kuwaangamiza kabisa. Kwa hivyo anajua muda, na anajua kama kuna anayejua ya kwamba muda umeisha ni shetani. Nani amesema? Ni hii channel yetu? Hapana. Kwa hii channel nimekukumbusha ya kwamba hatujui siku wala saa ya kurudi kwa Yesu. Tunaangalia kile tu ambacho kimeandikwa. Na somo letu ni juu ya miaka 6,000 ya ukombozi. Ilianza lini na itaisha lini? Je, imeandikwa? Ndiyo, tutasoma na wewe. Na kwa hii channel yetu leo ni mimi na wewe tutasoma. Tutafungua kurasa tuangalie mimi na wewe. Neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna anayejua siku wala saa. Wacha nirudie tena katika kitabu cha Marko 13 na mstari wa 32 inasema, walakini habari za siku ile na saa hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba. Kwa hivyo hakuna ajuaye. Hata shetani hajui siku na saa ya kurudi kwa Yesu. Hajui. Anachojua ni kwamba muda wake unaishia kipindi fulani, lakini eti ni siku gani na ni saa gani hajui. Lakini about time, kwamba ni wakati fulani, kwamba wakati wake ulianza wakati fulani na utaisha wakati fulani, anajua. Neno la Mungu limeshuhudia. Tunapoangalia kwenye maandiko matakatifu, kuna jambo ambalo tunashauriwa na ningependa nikuonyeshe. Je, shetani atajuaje muda wake wa kuangamizwa kwake, wa kufungwa kwake jela, angoje kuchomwa moto? Atajuaje wakati na watu wa Mungu wasijue? Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 2 hadi wa 5, neno la Mungu linasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala giza. Neno la Mungu limesema clearly, dhahiri shairi, ya kwamba siku ya kuja kwa Yesu, ambayo Yesu alisema ya kwamba anakuja kama mwivi. Ametukumbusha ya kwamba siku ya kuja kwa Yesu inakuja kama mwivi, lakini sio kwa watoto wa Mungu ambao ni watoto wa nuru. Inakuja kama mwivi, iwashtue kama mwivi wale ambao ni watu wa giza, wale watu ambao wamemkataa Yesu, ambao wamekataa kupokea wokovu, ambao wamekataa tabia ya Yesu, ambao wanaishi kilimwengu, ambao sio Wakristo wa kweli. Hao ndio kuja kwa Yesu kwao kutakuwa kama mwivi. Lakini watoto wa Mungu ambao wanatembea nuruni, ambao wanashika neno la Mungu, ambao wanasoma neno na kuishi na kutembea na kubadilishwa na neno, watoto wa nuru ya mbinguni, neno limesema ya kwamba kuja kwa Yesu hakutakuwa kwao kama mwivi. Ndiyo, macho yao yatafunguliwa, akili zao zitafunguliwa kutambua wakati. Watajua ya kwamba wakati wa kuja kwa Yesu kulingana na dalili alizozipeana na kulingana na lile neno ambalo limeandikwa, watahakikishiwa na watahakikisha ya kwamba kurudi kwa Yesu kweli kumekuwa karibu. Na zaidi ya hapo, neno la Mungu linazidi kusema ya kwamba watoto wa Mungu wakijua the time, waamke, wajitayarishe, kwa sababu wokovu wetu umekaribia kuliko tulipoanza kuamini. Katika kitabu cha Warumi 13 na mstari wa 11 inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa Kiingereza inasema knowing the time. Kwa hivyo hawa watoto wa Mungu ambao ni watoto wa nuru watajua the time. Watajua kwamba huu muda huu wakati huu ambao tumefika ni wakati wa kurudi kwa Yesu, na wazidi kujitayarisha. Sio wazidi kulala, wazidi kujitayarisha, maana neno limesema watajua ya kwamba wokovu wetu umekaribia, uko karibu kuliko tulipoanza kuamini.
Furaha yetu ni kwamba Yesu aweze kurudi, tuende nyumbani kupumzika. Na nilivyotangulia kukuambia ni kwamba hakika kurudi kwa Yesu kuko karibu kuliko watu wengi wanavyotarajia ama wanavyodhania. Na ukweli ni kwamba watu wengi watashtuliwa sana na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ulimwengu umezama kwenye anasa na raha na mambo mbalimbali na miradi mingi, mpaka hata wasabato wenyewe hawako tayari kwa kurudi kwa Yesu. Neno limesema ya kwamba knowing the time, tukijua the time. So watu wa Mungu watajua the time kwamba huu muda ni kama umefika. Si eti watajua the day and the hour, saa na siku, hapana, lakini the time, muda, watajua ya kwamba hakika huu muda umefika. Ningependa nikuonyeshe statement ya mtumishi wa Mungu ambayo anasema ya kwamba watoto wa Mungu hata kama hawajui the day and hour, inabidi wajue wakati wa kuja kwa Yesu unapokuwa umekaribia. Sikia vile mtumishi wa Mungu anavyosema katika kitabu cha Great Controversy page 370 paragraph 2, anasema Jesus gave them signs and said, when ye shall see all these things, know that it's near, even at the doors. One saying of the Savior must not be made to destroy another. Though no one knoweth the day nor the hour of his coming, we are instructed and required to know when it is near. We are further taught that to disregard his warning and refuse or neglect to know when his advent is near will be as fatal for us as it was for those who lived in the days of Noah not to know when the flood was coming. Yesu aliwapa ishara na kusema, nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Usemi mmoja wa Yesu usitumike kuharibu usemi mwingine. Hata kama hakuna ajuaye siku wala saa ya kuja kwake, tumeagizwa na tunatakiwa kujua inapokuwa karibu. Tumefunzwa zaidi kwamba tusipolitii onyo lake na tukikataa au kupuuza kujua kuja kwake kunapokaribia, itakuwa kifo kwetu, vile ilivyokuwa kifo kwa wale walioishi katika siku za Nuhu walipokosa kujua ni lini gharika ingekuja. Neno la Mungu kupitia kwa mjumbe wake limesema ya kwamba we are instructed and we are required to know when the coming of Jesus is near. Hata kama hakuna ajuaye siku wala saa, tunatakikana na tunatakiwa kujua when the coming of Jesus is near. Najiuliza mbona hivi tena? Inasema ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini mtumishi wa Mungu mwenyewe ameelezea ya kwamba usemi mmoja wa Yesu usitumike kuharibu usemi mwingine. Kwa hivyo kuna namna ya kujua. Yes, kupitia kwa ishara ambazo alipeana. Na kuna namna nyingine ambayo nitakuonyesha na utashangaa. Tutaisoma na wewe. Sina mambo ambayo hayajaandikwa. Ndio maana unaona leo tunafanya kusoma kwingi kuliko kuongea. Yesu mwenyewe amesema kupitia kwa nabii wake ya kwamba tunatakikana tujue wakati ambapo siku na saa ya kuja kwake imekaribia. We are instructed and we are required to know. Hata kama hakuna anayejua siku wala saa. Ningependa sasa nikuonyeshe ile inaitwa psychology ya mbinguni, akili ya mbinguni, vile ambavyo inadhihirishwa kwenye haya mafungu. Yesu anasema, lakini kwa habari ya siku ile na saa hakuna ajuaye. Ni nini Yesu anasema ya kwamba hakijulikani? The day and hour na mengine. Acha nikuonyeshe hiyo psychology. Sasa hii statement ambayo nilikuwa nasoma inatoka kwa Great Controversy. Sitaki kuiquote tena, ila nataka nikuonyeshe screenshot. Nilipiga picha kwa mtandao huu wa Ellen G. White Estate. Nikapiga screenshot na ndiyo hiyo. Ningependa uangalie neno day and hour. Ona vile ambavyo day and hour imeandikwa kwa italics, msisitizo. Anasema though no one knoweth the day Day in italics, nor the hour in italics of his coming, we are instructed and required to know when it is near. Mtumishi wa Mungu ameweka msisitizo hapo. Hiyo ndiyo hekima na akili ya mbinguni, kwamba kitu ambacho hakitajulikana ni the day and the hour. Hata nilipiga picha kitabu chenyewe cha Great Controversy, picha ndiyo hiyo. Ona, bado imeandikwa in italics, day nor hour. Kwa hivyo kulingana na Biblia, usemi wa Yesu, na kulingana na mtumishi wa Mungu, huo msisitizo anaoweka ni kwamba kile ambacho hakitajulikana ni the day and the hour. Mtumishi wa Mungu amepeana mfano ya kwamba ilileta kifo kwa watu wa kipindi cha Nuhu walipokosa kujua wakati ambapo gharika inakuja. Yesu alisema ya kwamba walikula na kukunywa mpaka hawakujua ni lini gharika ilikuwa ije. Je, walikuwa wanatakikana wajue? Ndio. Mungu alisema wazi ya kwamba mwanadamu nimempa miaka mingapi? Miaka 120. Na hiyo miaka 120 ilipofika, ilipokuwa imesalia wiki moja,
Mlango wa rehema ukafungwa.
Vile ambavyo mlango wa rehema utafungwa kwa watu ambao wanasema ya kwamba mimi nategea tu, nikiona Marekani imetangaza Sunday law, basi hapo sasa nitakuwa tayari kabisa. Na hakika hao ni Wasabato wanasema utakuwa tayari utumwe kwenda nje madukani uende kununua mafuta. Wana wale watano wapumbavu walitumwa usiku waende kununua mafuta, waliporudi wakapata mlango umefungwa. Kwa hivyo kwa wale Wasabato ambao wanakataa kujitayarisha na kusema wao wanangojea waone ishara fulani, nikiona ishara fulani, sana sana wanategea Sunday law. Na ndio maana nimekuambia ya kwamba Wasabato wengi ukiwaambia Sunday law utaona wameinua maerio. Lakini kuja kwa Yesu ni hakika, na Mungu ametupatia ishara na dalili na neno la kutosha kwamba kuja kwa Yesu kumekaribia. Je, Yesu anakuja kama rafiki ama kama ana intruder? Anakuja kama anayekuja kuharibu mipango yako? Labda una miradi mizuri ya maendeleo, labda unataka kufanya hiki na kile ambacho unaona ni bora kuliko ufalme wa mbinguni ambapo tunaenda kupumzika. Unaposikia ya kwamba Yesu amekaribia kurudi, unaogopa ama unafurahia? Ukisikia uoga, basi ujue ya kwamba haujajitayarisha. Hii miaka 6,000 inayotajwa ikoje? Tunaangalia kile tu ambacho kimeandikwa. Sehemu ambayo tutaanzia sio mwanzo wa miaka 6,000, tunaangalia mwisho wa miaka 6,000. Maana hii miaka 6,000 ikiisha, ndipo tunamuona Yesu anarudi, anamshika shetani na kumfunga kwenye kifungo kwa muda wa miaka 1,000 ambayo inatajwa katika kitabu cha Ufunuo 20. Kwa hivyo miaka 6,000 inapoisha, inaisha na kurudi kwa Yesu. Tunasoma katika kitabu cha Great Controversy, ndicho ningependa tuangalie mwisho wa miaka 6,000. Great Controversy page 656 paragraph 1 inasema katika chapter inayoitwa The Desolation of the Earth, ambayo ni chapter 41, inaongea juu ya vile ambavyo dunia itaharibiwa wakati Yesu atarudi mara ya pili, ndipo iwe kifungo ama jela ya shetani. Neno la Mungu linasema, for 6,000 years the great controversy has been in progress. The Son of God and his heavenly messengers have been in conflict with the power of the evil one to warn, enlighten, and save the children of men. Now, all have made their decisions. The wicked have fully united with Satan in his warfare against God. The time has come for God to vindicate the authority of his downtrodden law. Now, the controversy is not alone with Satan, but with men. The Lord hath a controversy with the nations. He will give them that are wicked to the sword. Kwa Kiswahili, kwa miaka 6,000 vita kuu imekuwa ikiendelea. Mwana wa Mungu na wajumbe wake wa mbinguni wamekuwa wakipambana na nguvu za yule mwovu ili kuwaonya, kuwaangazia na kuwaokoa wanadamu. Sasa wote wamefanya maamuzi yao. Watu waovu wameungana kabisa na shetani katika vita vyake dhidi ya Mungu. Wakati umewadia wa Mungu kuimarisha mamlaka ya sheria yake iliyodalalishwa. Sasa Mungu anapambana na shetani na wanadamu. Bwana ana mateto na watu wake. Atawaacha waovu wapigwe kwa upanga.
Hapo ni wakati ambapo hiyo miaka imekamilika. Amesema kwa miaka 6,000 kufikia kurudi kwa Yesu na kukamatwa kwa shetani ni miaka 6,000 itakuwa imeisha. Alafu anaendelea kusema tena katika ukurasa mwingine kwa hiyo hiyo chapter 41 ya Desolation of the Earth, Great Controversy, page 659, paragraph 3, anasema, "For 6,000 years Satan's work of rebellion has made the earth to tremble. He had made the world as a wilderness and destroyed the cities thereof. And he opened not the house of his prisoners. For 6,000 years his prison house has received God's people, and he would have held them captive forever, but Christ had broken his bonds and set the prisoners free." Kwa miaka 6,000 kazi ya uasi ya shetani imeitetemesha dunia. Yeye ameufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, na hakuwafungulia wafungwa wake waende kwao. Kwa miaka 6,000 nyumba yake ya wafungwa imewapokea watu wa Mungu, na angewashikilia mateka milele, ila Kristo alivunja minyororo na kuwaweka huru wafungwa. Tena tukiangalia katika ukurasa mwingine wa hiyo hiyo Great Controversy, page 673 paragraph 2, katika chapter ya mwisho inayoitwa The Controversy Ended, vita imeisha, watakatifu wamepelekwa mbinguni. Dana White anasema Satan's work of ruin is forever ended. For 6,000 years he has wrought his will, filling the earth with woe and causing grief throughout the universe. The whole creation has groaned and travailed together in pain. Now God's creatures are forever delivered from his presence and temptations. Kazi ya uharibifu ya shetani imekomeshwa milele. Kwa miaka 6,000 shetani ametekeleza mapenzi yake, ameijaza dunia na uovu na kusababisha maombolezo duniani kote. Uumbaji wote umeugua na kuomboleza kwa uchungu pamoja. Sasa viumbe vya Mungu vyote vimekombolewa kutoka kwa uwepo wa shetani na kutoka kwa majaribu yake. Kwa muda wa miaka mingapi kufikia kurudi kwa Yesu? Kwa miaka 6,000. Kufikia hapo ndipo sasa shetani anakamatwa, afungwe jela, waovu wote wafe, wawekwe kwenye jela, wao watawekwa kwenye jela ya kifo, na shetani akiwekwa kwenye jela ile tunaita a chain of circumstances, hata toka duniani aende kudanganya sayari zingine. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni kwa muda wa miaka mingapi? 6,000. Labda nikukumbushe kwamba kuna statement chache za Dada White ambazo zinaonekana kusema ya kwamba ni kama dunia imekaa zaidi ya miaka 6,000. Kipindi cha Dada White, Dada White alipokuwa hai, alipokuwa anaandika kitabu Great Controversy, alisema ya kwamba miaka 6,000 haikuwa imeisha. Katika kitabu cha Great Controversy page 518 paragraph 1 anasema, "The great controversy between Christ and Satan that has been carried forward for nearly 6,000 years is soon to close, and the wicked one redoubles his efforts to defeat the work of Christ in man's behalf and to fasten souls in his snares." Kiswahili: vita kuu baina ya Kristo na Shetani ambavyo vimeendelea kwa muda wa miaka karibu 6,000 karibuni vitafungwa, na yule mwovu amezidisha juhudi zake maradufu ili kuiangusha ile kazi ambayo Kristo anaifanya kwa niaba ya mwanadamu na kuwafunga watu kabisa kwenye mitego yake. Kwa hivyo kipindi cha Dada White ilikuwa for nearly 6,000 years. Miaka 6,000 kipindi cha Dada White haikuwa imeisha, ilikuwa karibu kuisha. Na kuna statement nyingine ambayo inasema kwamba kazi ya mwanadamu ya kuharibu sheria za Mungu imekuwa over 6,000 years. Wengine labda wameona hii statement, wacha nikusomee. Iko katika kitabu cha Christian Temperance and Bible Hygiene page 154 paragraph 2 ambacho kiliandikwa mwaka 1890. Kinasema, "The continual transgression of man for over 6,000 years has brought sickness, pain and death as its fruit."
Ya kwamba uasi wa mwanadamu ambao umeendelea kwa zaidi ya miaka 6,000 umeleta ugonjwa, maumivu na kifo kama tunda lake. Watu wengi waliposoma hii statement wakasema, mbona basi Sister White anakanganya? Kipindi chake alisema nearly 6,000 years. Alafu tena kipindi hicho hicho 1890 anasema ya kwamba mwanadamu ametenda dhambi for over 6,000 years. Ndipo wakauliza, ikoje? Kuna wasomi kwetu ambao waliangalia haya mambo. Katika mwaka wa 1977 daktari mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dr. Robert Gentry wa kituo kilichokuwa kinaitwa Earth Science Associates aliuliza Ellen White Estate ifafanue hii statement ikoje. Estate ya Sister White ikasema ili neno over 6,000 years haliko kwenye maandishi ya awali ya Sister White wala kwenye kitabu ambapo hii statement ilitolewa. Kwa hivyo wakasema it was a copying error. Ilikuwa kasoro ya kukopi, ya kunakili. Kwa sababu hiki kitabu cha Christian Temperance and the Bible Hygiene kilitolewa, statement yake ilitolewa kwa kitabu cha Testimonies Volume 3. Wacha niweke hizi statement zote paragraph nzima ndipo uone. Hii paragraph ambayo unaona hapo ni ya Christian Temperance and the Bible Hygiene ambayo iliandikwa mwaka wa 1890. Lakini kitabu cha awali ndicho hicho cha Testimonies Volume 3 page 491 paragraph 3 ambacho kiliandikwa mwaka 1875, miaka 15 kabla ya hiyo statement kukopiwa itengenezwe kitabu cha Christian Temperance and the Bible Hygiene. Sasa umeona hizo statement? Ona hiyo ya awali ambayo ndiyo original, ambapo hiyo nyingine ilitolewa haina neno over 6,000 years. Imeandikwa tu ya kwamba for 6,000 years. Kwa hivyo it was a copying error. Hakuna kitu eti mwanadamu ametenda dhambi over 6,000 years. Nilikuwa nikuelezea kwa sababu labda wengine wataleta hilo kama tetesi ya kwamba si hapa anasema over 6,000 years. Umeelewa hapo. Sehemu nyingine ambayo anatumia neno over ama more than 6,000 years inamhusu shetani. Katika kitabu cha Historical Sketches page 133 paragraph 3 nasema, "A cunning and cruel foe attends our steps and is working every moment with all his strength and skill to turn us from the right way. More than 6,000 years of continual practice has greatly increased his skill to deceive and allure." Umeona hapo anazungumza juu ya shetani. Kumbuka kwamba shetani alifanya dhambi kabla ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hivyo yeye ana uzoefu wa over ama more than 6,000 years, ndio yapo anasema. Haihusu ile miaka 6,000 ambayo tunaisoma. Na ukiangalia katika kitabu cha Story of Jesus, nayo utaona inasema for more than 6,000 years. Hiyo statement iko kwa kitabu cha The Story of Jesus page 183 paragraph 3 ambayo inasema, "And for more than 6,000 years, in its forms of beauty and gifts for sustenance, the earth has borne witness of the Creator's love." Kwamba dunia imetudhihirishia, imeshuhudia upendo wa Yesu kwa kuleta mahitaji mbalimbali ambayo yamemtunza mwanadamu kwa miaka zaidi ya 6,000. Alafu nashangaa na hapo hapo anazungumza juu ya ulimwengu mpya kwa kitabu hicho hicho The Story of Jesus chapter 32 topic inayosema Home of the Saved, that is the new earth. Anazungumza juu ya dunia mpya. Hapo dunia itakuwa imekuwa more than 6 years of sustenance, yani ya kumtunza mwanadamu. Kwa hivyo statement za Sister White zinasema ya kwamba miaka ni 6,000. Tumeona mwisho wa miaka 6,000 imewekwa wapi? Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Je, hii miaka ilianza lini? Ndilo nataka tuangalie. Kigingi cha saa ya kuhesabu miaka 6,000 ambayo tumesoma inaanzia wapi? Pia na kuelekeza kwenye maandiko haya, tusome mimi na wewe. Nataka tusome na wewe, na kabla sijasoma napenda kukuambia ya kwamba miaka 6,000 imeanza kuhesabiwa sio wakati ambapo dunia iliumbwa, bali siku ile ambapo Adam alitenda dhambi. Hapo ndipo saa ya miaka 6,000 ilianza kuhesabiwa. Kumbuka kwamba siku ile ile ambayo Adam alitenda dhambi ndiyo siku ambayo alifukuzwa kutoka Edeni, Na ndiyo siku ambayo ahadi ya kuja kwa mkombozi ambaye ni uzao wa mwanamke ambaye angemponda nyoka kichwa, ndipo siku hiyo hiyo ahadi hiyo ilitolewa. Na siku hiyo hiyo mwana kondoo aliyekuwa anamuashiria mwana kondoo wa Mungu ambaye angekuja kufia dhambi, ndipo alichinjwa. Kwa hivyo saa ile ambapo mwana kondoo alichinjwa, siku ile ambapo Adamu alitenda dhambi, ndipo hiyo miaka ilianza kuhesabiwa. Kile tunachoenda kusoma ni kwamba tangu siku hiyo ambapo Adamu ametenda dhambi na amefukuzwa na amepewa ahadi ya ukombozi na mwana kondoo amechinjwa, mpaka Yesu alipokuja ilikuwa imepita miaka 4000. Na nitakueleza kwamba hiki kigingi cha mwisho wa miaka 4000, kigingi kimesimama wapi? Nitakuonyesha maana imeandikwa, tutasoma. Ila nataka tuone kigingi cha kuhesabu miaka 6000 kiko wapi? Ni wakati ambapo Adam alitenda dhambi. Nimekuambia hilo, sasa tusome. Kitabu cha Confrontation, page 31, paragraph 3 inasema, in the desolate wilderness, Christ was not in so favorable a position to endure the temptations of Satan as was Adam when he was tempted in Eden. The Son of God humbled himself and took man's nature after the race had wandered 4,000 years from Eden and from their original state of purity and uprightness. Akiwa pale jangwani, Kristo hakuwa katika hali bora ya kustahimili majaribu ya shetani kama ile hali ambayo alikuwa nayo Adam alipojaribiwa pale Edeni. Mwana wa Mungu alijishusha na kuutwaa utu wa mwanadamu baada ya binadamu kutanga mbali na Edeni kwa muda wa miaka 4000 na mbali na hali yake ya utakatifu na unyofu. Mtumishi wa Mungu hapa anasema ya kwamba mwili ambao Yesu aliuchukua baada ya miaka 4000 ni mwili ambao ni wa mwanadamu ambaye alikuwa ametenda dhambi kwa miaka mingapi? 4000 tangu alipotenda dhambi pale Edeni. Tuendelee kusoma katika kitabu cha Confrontation page 78 paragraph 2 inasema kuhusiana na ubatizo wa Yesu pale Yordani. Yesu akiwa anabatizwa pale Jordan, kumbuka ya kwamba Yohana alipomuona Yesu akija kubatizwa, Yohana alitangaza akasema, ona mwana kondoo ama tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hili neno mwana kondoo wa Mungu inatukumbusha yule kondoo wa kwanza pale Edeni. Kwa hivyo Yohana akamuithinisha Yesu ya kwamba ndiye huyu mwana kondoo ambaye anaichukua dhambi ya ulimwengu. Na dhambi ya ulimwengu Yesu hajaichukua pale Yordani alipobatizwa, bali pale kwenye msalaba. Yohana anasema ya kwamba huyu ndiye mwana kondoo, na sauti iliyotoka mbinguni ikasema ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye, kuonyesha ya kwamba mwana kondoo huyu wa Mungu ambaye anaenda kutolewa kafara ni mwana kondoo ambaye ni perfect, mkamilifu, hana dosari. Kulingana na ile sheria ya hekalu, mwana kondoo aliyekuwa anatolewa kafara alikuwa awe mkamilifu bila waa lolote. Mungu ametangaza, amesema ndiye huyu na ninapendezwa naye. Lakini shetani alikuwa na marking scheme. Akasema mimi ndio examiner, lazima ni check huyo kondoo nione kwamba amekamilika au la. Ndipo akapelekwa pale jangwani aenda kuwa examined, aonekane kweli ni mwana kondoo bila kasoro, bila dhambi. Tusome. On Jordan's banks, the voice from heaven, attended by the manifestation from the excellent glory, proclaimed Christ to be the Son of the Eternal. Satan was to personally encounter the head of the kingdom which he came to overthrow. If he failed, he knew that he was lost. Therefore, the power of his temptations was in accordance with the greatness of the object which he would lose or gain. For 4,000 years, ever since the declaration was made to Adam that the seed of the woman should bruise the serpent's head, he had been planning his manner of attack. Kando ya mto wa Yordani, sauti iliyotoka mbinguni iliambatana na utukufu wa ajabu uliodhihirika, ilimtangaza Kristo kuwa ni mwana wa yeye aishie milele. Shetani binafsi Alikuwa akumbane na kichwa cha ufalme aliyokuja kuupindua. Shetani alijua kwamba angeshindwa basi angepotea. Kwa hivyo ukubwa wa majaribu yake ulitoshana na ukubwa wa kile alichokuwa akipoteze au akipate. Kwa miaka 4,000 tangu Adamu alipotangaziwa kwamba uzao wa mwanamke ungemponda nyoka kichwa, Shetani alikuwa anapanga namna ya kumshambulia. Kwa hivyo hiyo miaka imeonekana hapa ya kwamba imeanzia pale Edeni, siku ile ambapo Yesu alikufa kama mwana kondoo yule aliyekufa pale Edeni. Ametuonyesha ya kwamba mpaka Yesu alipokuja ni miaka 4,000, na shetani alikuwa akijiandaa kumletea Yesu majaribu namna ya kumwataki kwa muda wa miaka mingapi? 4000. Je, kigingi cha mwisho cha kuonyesha ya kwamba miaka 4,000 kimesimama wapi? Kimewekwa wapi? Je, ni wakati ambapo Yesu alizaliwa, ama ni AD 27 alipobatizwa, ama ni jangwani, ama ni wapi? Wacha Dada White atatuambia mwenyewe. Maana huko kwenye Yordan inasema ya kwamba Yesu aliidhinishwa kuwa Masia ambaye alikuwa mkomboe mwanadamu. Pale jangwani baada ya miaka 4,000 hiyo tunamuona akiwa examined kama mwanakondoo, aonekana kama kweli ni kondoo perfect ama atatenda dhambi, akashinda. Na aliposhinda ndiye huyo sasa tunamuona akielekea msalabani. Hapo ndipo hicho kigingi kimesimama. Kulingana na somo ambalo tunaanza kusoma sasa kwa maandiko ya Dada White, anasema ya kwamba msalaba ndiyo point of transition. Hapo hapo ndipo kigingi kimesimamishwa. Anasema Desire of Ages, page 652 paragraph 2, chapter inayoitwa In Remembrance of Me, ambayo inazungumzia juu ya usiku ule wa Pasaka ambao ndio Yesu alikamatwa na akapelekwa msalabani. Anasema Christ was standing at the point of transition between two great economies and their two great festivals. He, the spotless Lamb of God, was about to present himself as a sin offering, that he would thus bring to an end the system of types and ceremonies that for 4,000 years pointed to his death. As he ate the Passover with his disciples, he instituted in its place the service that was to be the memorial of his great sacrifice. Kristo alikuwa anasimama mahali pa kigingi cha mpito wa enzi mbili na sherehe zao kuu mbili. Yeye aliye mwana kondoo wa Mungu asiye na kasoro alikuwa anaelekea kutolewa kama kafara ya dhambi, na kwa jinsi hiyo akomesha mfumo wa mifano na sherehe ambazo kwa miaka 4,000 zilikuwa zinaashiria kifo chake. Alipokuwa anakula Pasaka pamoja na wanafunzi wake, badala yake alianzisha huduma ambayo ingekuwa ukumbusho wa kafara yake kuu. Kwa hivyo the point of transition ni msalabani. Wacha tumsikie akisema ni mwaka gani huo. Kitabu cha Great Controversy page 327 paragraph 3 anasema, in AD 31, 3.5 years after his baptism, our Lord was crucified. With the great sacrifice offered upon Calvary, ended that system of offerings which for 4,000 years had pointed forward to the Lamb of God. Mnamo AD 31, miaka 3.5 baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubiwa. Kutolewa kwa hiyo kafara kuu pale Kalvari kulikomesha mfumo wa matoleo yaliyokuwa mfano wa mwana kondoo wa Mungu kwa miaka 4,000. Ndiyo hiyo hapo sasa. Kwa hivyo miaka 4,000 imeishia pale pale msalabani, saa ile ile ambayo mwana wa Mungu alikufa, saa ile ile ambayo kondoo wa kwanza pale Edeni alitolewa. Ukisoma katika kitabu cha Genesis chapter 3 inasema ya kwamba Mungu alipotembea Edeni ilikuwa afternoon. Adamu akajificha, akawakuta wameng'ang'ana na matawi wajifunike. Akawasummon, Adamu uko wapi? Niko hapa nimejificha.
Ndipo ile ahadi ikatolewa ya kwamba mwana kondoo wa Mungu angekuja aponde nyoka kichwa, ambaye ni uzao wa mwanamke. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akawavalisha ngozi za kondoo kuwa kama nguo, kuashiria ya kwamba mwanadamu, kifo cha Yesu kimeleta haki ambayo mwanadamu anavalishwa kama haki ama kama vazi ambayo itamstahilisha aweze kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ile ile jioni ambayo ukiangalia kwenye miaka yote ya kafara, hata kwenye hekalu, the hour of the evening sacrifice ambayo ilikuwa ni saa 9, na ndio kulingana na maandiko ndio Yesu alikufa na akatangaza pale kwenye msalaba akasema it is finished. Akafa saa 9. Ni nini kilifanyika? Unaposoma ni kwamba hiyo hiyo saa 9 pale kwenye hekalu kuhani alikuwa amejitayarisha kutoa kondoo kafara. Tetemeko likawa, kitambaa ama pasia ya hekalu likapasuka, na ilipopasuka hekalu likaonekana sehemu patakatifu ambayo haijawahi onekana, ikaonekana wazi. Kuhani akatetemeka, kisu kikaanguka kutoka kwa mkono wake, kondoo aliyekuwa atolewe kafara akachana mbuga, akatoroka, maana hata yeye ameokolewa. Bwana asifiwe. Mpaka kondoo aliyekuwa afe akatoroka, akionyesha ya kwamba kondoo wa mwisho tuliyekuwa tunamungoja amekufa msalabani. Saa ngapi? Saa 9. Saa kama ile ile ambayo mwana kondoo alitolewa pale Edeni, the time, the hour of the evening sacrifice. Ndipo Yesu akasema it is finished. Hapo inasema ya kwamba hapo ndipo Yesu alikomesha kafara ambazo zilikuwa zimefanywa kwa miaka 4000, for 4000 years. Kwa hivyo miaka 4000 imeishia pale pale msalabani 31 AD, 4000 years. Ikabaki miaka mingapi? 2000 years. Watoto wa Mungu, tumia akili, maana Mungu ametupatia ubongo. Kutoka Edeni mpaka msalabani 31 AD ni miaka 4000. Imebaki miaka mingapi? Miaka 2000. Ndipo ikamilishe hesabu ama idadi kamili ya miaka 6000. Unapopiga kutoka AD 31, miaka 2000 inagonga juu ya alama kwa AD 2031 na sio AD 2027 vile wengine huwa wanasema. Kisa na maana ni kwamba tumesoma mimi na wewe. Narudia kukutangazia ya kwamba kwenye hii channel yetu hatutangazi ya kwamba siku na saa ya kurudi kwa Yesu ni gani. Na hii hesabu ambayo tumesoma mimi na wewe imetuelekeza mpaka 2031. Je, hiyo ndio kusema ya kwamba Yesu anakuja 2031? Hatujasema hivyo na neno halijasema hivyo, na tukisema hivyo tutakuwa manabii wa uongo. Kisa na maana ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye amefunua haya mambo. Vile ambavyo tumesoma, Yesu anasema ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa, the day and hour. Roho wa unabii kupitia kwa Dada White imeonya ya kwamba tusitangaze ya kwamba Yesu anakuja siku fulani au saa fulani ama mwaka fulani. Tutakuwa manabii wa uongo. Na kwa hii channel yetu hatutangazi ya kwamba hiyo tarehe ambayo miaka 6000 tumeona inaisha eti ndio Yesu anakuja. Hapana, hatujapewa hiyo idhini. Lakini kama watoto wa Mungu walio na akili, hatutatumia neno moja ama statement moja ya Roho Mtakatifu iharibu statement nyingine ya Roho Mtakatifu. Kumbuka pale Dada White alituambia we are required and we are instructed to know when it's near. Na kumbe shetani anajua hilo, na ndio maana unaona kambi lake linajitayarisha. Na neno la Mungu halibadiliki. Neno la Mungu halisemi uongo. Tunaamini katika vitabu vya roho ya unabii. Na hii hesabu vile imetuelekeza imesimama hapo hapo ya kwamba miaka 6000 ya ukombozi inaisha 2031. Lakini hiyo sio siku ambayo Yesu anakuja. Nataka nikuonyeshe mahali kuna jambo ambalo halionekani dhahiri shahiri, na ni hili. Yesu alisema ya kwamba mateso ambayo yanakuja yatakuwa makali ambayo hayajawahi onekana tangu ulimwengu kuumbwa. Ndipo akasema hizo siku zitafupishwa.
Zitafupishwa kwa siku ngapi? Hakuna ajuaye. Na ndio maana unaona Mungu anasema hata ujaribu kuguess, hautajua. Anasema hiyo miaka sio eti itaongezwa, bali itapunguzwa. Tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 na mstari wa 21 na 22. Yesu mwenyewe anasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Mateso haya ya alama ya mnyama ambayo yanakuja mbele yetu, ambayo watoto wa Mungu wale ambao macho yao yamefunguliwa kinabii wanayaona na wanajitayarisha. Haya mateso shetani ameyaandaa kwa kiasi kwamba atatumia dunia kuwatesa watakatifu kwa namna ambayo haijawahi kuwepo tangu ulimwengu kuumbwa. Ni mateso makali mpaka Yesu amesema hizo siku kama sitapunguzwa hakuna atakayeokoka. Lakini kwa ajili ya wateule sitafanya nini? Sitapunguzwa. Mungu amesema atapunguza kwa siku ngapi? Hapana. Ila amesema atapunguza. Na sio hapo tu. Unaposoma katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 9 na mstari wa 28 inasema, for he will finish the work and cut it short in righteousness, because the Lord will make a short work upon the earth. Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. Hizo shuhuda ni mbili, kwa roho ya unabii na kwa maandiko matakatifu, ya kwamba huo muda utapunguzwa. Mungu ndiye anajua atapunguza kiasi gani na atafidia hizo siku alizopunguza wapi. Hapo ni miradi ya kwake. Sisi letu ni kujitayarisha. Alafu Dada White anasema katika kitabu cha Christian Experience and Teachings, anasema page 107 paragraph 2, I saw that the quick work that the Lord was doing on the earth would soon be cut short in righteousness, and that the messengers must speed swiftly on their way to search out the scattered flock. Niliona kwamba kasi, yani ya haraka, kasi, kazi, kasi. Niliona kwamba kazi ambayo Bwana alikuwa anafanya duniani itafupishwa kwa haki, na kwamba wajumbe wake inabidi watembee haraka haraka kuwatafuta kondoo waliotawanyika. Kile tumeona ni kwamba hizo siku zitakatwa. Na tukumbuke ya kwamba kuja kwa Yesu hakutatokea mpaka hii vita ifanyike kwanza, vita ya ibada. Na ni siku ambazo zitakuwa chache, kwa sababu Dada White anasema ya kwamba siku za kutiwa muhuri ambazo ni za loud cry zitakuwa chache sana, na itafanywa kwa haraka, maana nguvu ambayo itatumika ni nguvu ya Roho Mtakatifu kupeana the loud cry, na ni nguvu ambayo itakuwa kali sana, na kwa muda wa siku chache hiyo kazi itakuwa imeisha. Lakini Mungu amesema ya kwamba wakati huo mateso ambayo shetani atakuwa amekasirika ya kwamba na hawa wametoka wapi? Nilikuwa nadhani ya kwamba ulimwengu nimeuteka wote, hawa ni kina nani? Mpaka sheria itapitishwa ya kwamba hawa watu kama hawataacha kuabudu Sabato. Mmesoma hayo na hatuna muda wa kusoma sasa hivi. Ni kwamba itapitishwa sheria ya kwamba wauawe kwa tarehe fulani ambayo itawekwa, lakini Mungu ataingilia kati kabla ya hiyo tarehe ya mauaji yao kufika. Ndio maana anasema hizo siku zitapunguzwa, maana hiyo miaka ya mateso itapunguzwa, Yesu aweze kurudi. Hiyo inaonyesha ya kwamba hata ujaribu kufikiria namna gani, siku na saa ya kurudi kwa Yesu hautaweza kuijua. Sasa watu wa Mungu wakiendelea kulala ni kwa sababu ya kutoamini manabii, ni kwa sababu ya kutoamini nabii wa Mungu. Maana alionyesha ya kwamba shetani atafanya kila mbinu afanye wasabato waache kuamini Dada White maandishi yake ama maandiko yake, na ndilo limefanyika. Ndio maana unaona wasabato hata katika mambo yao ya kuishi kiafya hawaishi kulingana na ushauri tunaopewa katika maandiko ya Dada White. Wanakula na kunywa kama dunia, Wanavaa mavazi kama dunia. Tunaishi na kupenda anasa zote za duniani kama dunia. Kwa sababu tungekuwa tunafuata ule ushauri, tungekuwa watu tofauti sana kuliko tulivyo sasa hivi. Mungu atusamee sana na aturehemu na atuamshe. Wasabato, kwa sababu ya kutoamini ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi, ndio maana unaona tumelala. Yesu anakuja kwako kama adui ama kama rafiki. Huyu Yesu ninaye kutangazia ya kwamba anakuja ni rafiki. Maana anasema vizuri sana katika kitabu cha Yohana 15 na mstari wa 13, anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mumekuwa rafiki zangu, mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba nimewaarifu. Rafiki mwema kweli, aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tuweze kuokoka. Amesema ya kwamba tukimwamini, tukitenda yale anayotuamuru, anatufanya tuwe marafiki. So he is coming as a friend. He is our friend. Yesu ni rafiki yetu. Ndugu yangu mpendwa, na kuhakikishia ya kwamba haujachelewa. Bado mlango wa rehema haujafungwa. Tusome katika kitabu cha Last Day Events, page 77, paragraph 1 inasema, we should watch and work and pray as though this were the last day that would be granted us. Inatubidi tukeshe na kufanya kazi na kuomba kana kwamba leo ndiyo siku ya mwisho tumepewa kuishi. Huo ndio ushauri wangu kwako. Inategemea na kile ambacho utakifanya leo, hatua ambayo utachukua baada ya sasa. Kumbuka kwamba kwa hii channel yetu hatujatangaza siku na saa ya kurudi kwa Yesu, ila tumesoma, mimi na wewe tumesoma kile ambacho kimeandikwa kwenye maandiko ya roho ya unabii, na kuomba ya kwamba usambaze hii channel, hii link kwa wenzako, na wao waweze kuona na wao waweze kujitayarisha. Tayarisha familia yako, tayarisha wenzako, jitayarishe wewe binafsi na wenzako wasaidie kwa kusambaza hii channel, iwafikie na wao wajionee, waweze kuwa tayari. Ninakuombea kwamba Mungu akubariki ili Yesu atakaporudi tukutane pale kwenye mawingu na tuhimizane na kusema ni asante kwa Mungu kunitumia leo hii kukufikishia hii taarifa ambayo labda haukuwa unajua. Sasa umejua. Mungu akubariki.